Mkoa wa Iringa ni mojawapo kati ya mikoa yenye vivutio vingi vya utalii nchini na watu wengi wametamani kuitembelea Iringa kujionea ufahari wake, kwani maneno pekee hayatoshi kuelezea upekee wake. Ungana nasi katika makala hii ili kufahamu vivutio mbalimbali vya utalii vinavyopatikana katika mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa una vivutio vingi sana vya utalii ambapo makala hii itaangazia vivutio vinne maarufu ambavyo ni Magic Site, Gangilonga, Iringa Boma pamoja na Isimila. Timu ya watu 7 ilianza maandalizi ya kuanza safari ya nusu saa hadi kutia kambi kwenye kivutio cha kwanza ambacho ni Magic Site na kutaka kujionea yaliyo. Kituo hiki kinapatikana katika eneo la Mtwivila jirani na Chuo Kikuu cha Mkwawa. Ndani ya kituo hiki kuna vitu vingi vya kuvutia ambapo tulijionea wanyama wanaofugwa kama sokwe, kobe, fisi pamoja na Cobra. Mwenyeji wa eneo hili alitusimulia kidogo kuhusu wanyama hao.
Hawa nyani manjano huwa kuna dume na tunamzungumzia pale ni dume. Dume huwa ni wakubwa lakini jike ni mdogo. Na huwa wanapenda sana, ukiona anazunguka zunguka hivyo anahisi labda, unaona anawatazama usoni, huwa anahisi labda kuna chakula au kuna chochote kitu tunaweza kumuofa.
Tumemletea. Anakula pipi?
Huyu anakula kila kitu. Anakula kila kitu
Ana pipi
tunachokula sisi. Kwa jina la hapa tunamuita chauchoyo.
cha uchoyo.
Angalia simu hii, simu hii.
We jini.
Anachukua.
Oh.
Sogea mbali.
Hawa kwa kawaida nyani huwa ni wa binafsi.
Boss.
Yaani kwenye chakula hata wao wenyewe huwa wanapigana. Chauchoyo tulia. Tulia. Akiwa amechukia, hebu muangalie usoni. Anaponyanyua zile nini? Zile nyuso. Chauchoyo. Usimind kakupa zawadi bwana.
Aimenyi.
Mwache. Anamenya maganda atatema chini. Mwache, mwache. Mwache, kakupa zawadi, mwache. Kula vitu.
Karibu kwenye makala maalum kabisa kwa ajili ya kukuonyesha vivutio mbalimbali ambavyo vipo katika mkoa wa Iringa. Sisi tupo katika vituo na tutatembelea vituo mbalimbali. Cha kwanza tuko hapa Magic Site ambapo ipo hapa Iringa, na of course tumeanza kuonyeshwa aina mbalimbali za wanyama. Sasa hivi tunataka kuangalia aina tofauti za jamii ya nyani. Hivyo ndivyo ambavyo wanafahamika. Of course, ukiangalia nyuma yangu utawaona, na tumeelekezwa vizuri kabisa namna ambavyo wanaishi, lakini pia lifespan yao, wanaishi kwa muda gani. Endelea kuwa na sisi kwenye makala hii maalum ambayo itakupa uwezo mkubwa wa kuelewa vivutio vyote ambavyo vipo katika mkoa wa Iringa. Utakuwa na mimi Jacqueline Mgina, lakini niko na wenzangu ambao tutakupitisha kwenye safari nzima ya kuvijua vivutio vilivyopo Iringa. Karibu tuendelee. Okay, so tumetoka kwa wale ambao ni kobe, tukaja kwenda kwenye Cobra. Cobra tumemkuta kama tulivyoonyesha hapo shots na nini, tumemuona of course yuko mmoja tumeelezewa na ambaye yuko hapa mwenyeji anasema kwamba Cobra huwa anatumia ulimi kuhisi kwa sababu vision haiko vizuri sana. Kwa hiyo wanatumia ulimi kuonyesha kama sehemu anaona, alafu ndo inaenda kupeleka kwenye ubongo ndio anaona vizuri. Ulikuwa unajua hiyo kuhusu Cobra? Sidhani kama ulikuwa unafahamu, lakini pale yuko brother, yuko fisi mwenyewe ambaye huyu yeye pia ni moja kati ya wanyama ambao wako hapa. Lakini pale juu unaona kabisa umeambiwa hatari, simama mbali. Amerudi huyo hapo kama mnavyomuona. Kwa hiyo fisi naye tumeambiwa huwa analishwa. Tumeuliza kwamba huwa analishwa vipi, kwamba kuna mtu anaingia mle ndani. Sasa unaingiaje ndani na fisi kama hapo umeambiwa tu hatari, kaa mbali. Je, wanawalishaje? Basi wenyewe wamesema kwamba huwa wanaingia ndani, lakini hautakiwi kumpa fisi mgongo unavyomlisha, lakini pia hautakiwi kuwa muoga. Lakini zaidi ya yote ametuambia kwamba unavyoingia mle ndani unasali, unakuwa umemaliza. Kwa hiyo unasali, unaingia humo ndani. Baada ya kutoka kwenye fisi Tunaenda kwenye sehemu nyingine ambayo pia hapa Magic Site ni ya tofauti zaidi. Hii inaitwa njia ya chini ya miti, na kama unavyoona hata umeme pia umewekwa ili usiku watu wanapopita waweze pia kupaona vizuri. Of course kuna kagizagiza fulani. Twende pamoja tupite hapa njia ya miti ambayo iko Magic Site. Ni sehemu nzuri pia, kupata wakati tembelea Magic Site. Yes, na hapa ndio mwisho wa njia hii ya miti ambayo ipo hapa Magic Site. Kama ulivyoona ni njia ambayo ina urefu wa kutosha, ina distance ndefu na wameweka hadi taa kwa sababu miti iliyopo hapa ina asili ya kushonana. Kama unavyoona hapa ni maua haya. Kwa hiyo kutokana na hivyo wameamua tu iwe njia, na hivi ndivyo ambavyo unafaa kuona Magic Site. Njia ya miti ilikuwa hivi.